Sasa tulioyaona ndani, nimeongea na wanawake wawili watatu na mwingine mwanamme, naona kama usaidizi wa wafanya biashara mdogo mdogo haupo, ila kuna kutengeneza faida sijui kwa uongozi wa soko au nini, au kwa shirika labda. Lakini hata mipango ya uingizaji bidhaa nayo hayampi nafuu mfanyakazi mdogo. Kwa maana hiyo, maamuzi yangu ni kwamba tutafanya tena tathmini ya uendeshaji wa soko na tuone kama hili soko lisimamiwe na uongozi uliopo au jiji lichukue hili soko. Lakini jengine ni kwamba nimeangalia bidhaa zilizomo ndani ni vurugu mechi. Huoni bidhaa gani iko wapi. Unamkuta mwenye cherehani anayeuza vyarahani yupo katikati ya muuza madawa ya kilimo, lakini na dawa za panya na mambo mengine. So ukiangalia soko haliko vizuri. Niwaahidi tu kwamba kama serikali tunakwenda kukaa kufanya tathmini ya soko, lakini wakati tunafanya tathmini ya soko ni muagize, na naambiwa waziri wa TAMISEMI alitoa hayo maagizo, kumsimamisha au kusimamisha kidogo. Tutaangalia mpaka ngazi gani uongozi uliopo, na tuwatake vyombo vya serikali vifanye uchunguzi kwanza, alafu tutakuja kutoa maamuzi.
Karibu Mheshimiwa Rais. Hii ni wodi yetu ya watoto wachanga. Ni wodi mpya tulitengenezwa mradi wa Ifakara. Tuna jumla ya vitanda 70. Humu nao waona humu ndani ni wale watoto njiti.
Vikangaroo.
Ya, kwa hiyo humu tunalala kangaroo. Tuna jumla ya vitanda 8 vya watoto wa kangaroo. Na upande huu tuna wale ambao ni premature lakini wanahitaji oxygen, wanahitaji nini? Watu tunawaweka this side. Ya, na upande ule wa pili ambao hawana infection. Wengine ni mama hana maziwa, yuko kwenye drip, tunamwangalia. Wengine ni mtoto kazaliwa njiani, tunamweka kwa sababu anarisikia kupata infection, tunaweka.
Hakuna kazi kubwa kuliko kazi ya kumhudumia mwanadamu afya yake. Tunakuja hapa tukiwa na shida mbalimbali. Tuna shida ya kujifungua, tuna shida ya operation, tuna shida ya homa za kawaida, tuna shida nyingi. Lakini watoto wetu walioko hapa wanajitahidi. Wapo wawili watatu wakorofi, nimeongea na daktari awarekebishe na kishindwa tuambie tuwaondoe. Lakini kwa kweli watoto wetu wanaofanya kazi hapa wanajitahidi sana sana sana. Nimekwenda nimeangalia mpaka hali ya usafi. Mimi napenda sana sekta ya kina mama kujifungua na watoto, nimekwenda kwa kweli kusafi. Kwa hiyo kwa ujumla nimewashukuru wahudumu wetu, madaktari wetu hapa, na nimewataka wachape kazi wasichoke, kwa sababu kama mimi sichoki na wao wasichoke. Tukifanya kazi kila mmoja sehemu yake, ndio nchi yetu itakwenda vizuri. Kwa hiyo tumekwenda hospitali iko vizuri, na mimi nimetoa zawadi ndogo tu, mashuka 200 ili wagonjwa wetu wapate kulala pazuri. Sasa mkikuta mashuka yamechanika chanika, wagonjwa wamelazwa, pigeni kelele tusikie. Kwa sababu mashuka 200 si haba. Wanaweza wakatandikiwa wagonjwa wakalala vizuri, pamoja na walio nayo leo, angalau wapate ya kubadilisha. Najua hali ni ngumu, lakini wamepata ya kubadilisha. Na vivyo hivyo tutakwenda kwenye hospitali zingine kurekebisha mambo. Nimesikia kuna upungufu wa madawa, jambo ambalo pia nakwenda kulifanyia kazi. Uzuri wa hospitali hii tuna mpaka CT scan, vipimo vitafanyiwa hapa sasa. Kuna mambo machache machache hayajakamilika, tunaenda kuyakamilisha ili wataalamu waanze kupima watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla serikali tunajituma kuhakikisha afya za Watanzania ziko sawa. Naomba nanyi mchukue tahadhari. Jengine nalotaka kusema, kati yetu hapa tumeziba midomo, lakini wengine tuko wazi.
Nataka kuambia tuendelee kuchukua jitihada. Sasa hivi tuko vizuri, lakini mnasikia huko India mambo yanavyopukutisha watu. Lakini mambo haya hatuwezi kujua. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo. Kama ni kunawa mikono, na bahati mbaya anayekuja nacho humjui. Hapa tumepokea vya aina yote, sijui vya South Africa, sijui vya wapi, sasa kuna cha India. Kwa hiyo kila mtu achukue hadhari pale alipo, kunawa mikono, kujikinga ili tuepukane na lile balaa kubwa. Sawa ndugu zangu?
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.